Kamata hekima bora za maisha ili upate kuelimika na kuelimishwa. Mwandaji ni Bwana Simon Peter. Binadamu anaweza kutakia mafanikio, lakini unapofanikiwa anaumia. Ukifeli anamshukuru Mungu. Ni ujinga tu ndio unaowafanya watu kusahau waliowatoa kwenye shida na kuwakumbuka wale walioweka kwenye shida. Ujumbe ni kwamba punguza ujinga upate kuishi, endeleza ujinga uishe. Kulia sio kosa, kosa ni kulia kwa sababu ile ile iliyokuliza hapo awali. Kuyarudia mahusiano ya zamani ni sawa na kurudia sinema uliozoea kuitazama, manake unajua itaishia wapi. Kama umeshindwa kumshukuru Mungu kwa mema aliyokutendea, basi usimlaumu kwa mabaya yanayokupata. Kumbuka kwamba nguo nzuri hubadilisha mwonekano wa mshenzi, lakini sio tabia ya mshenzi. Kwa hivyo usidanganyike tu na mwonekano wa mtu. Kumbuka kwamba simba anaponyeshewa habadiliki kuwa paka. Kuwa mwepesi kumsamehe aliyekukosea, lakini usikuwe mwepesi au mjinga kumruhusu tena kurudi ndani ya moyo wako. Ukali wa mbwa huko katika kubweka. Maanake ni kwamba kubweka ni hali ya au ni tabia ya mbwa yeyote mwenye njaa. Watu huweza kuvutiwa na tabia yako, lakini sio sura yako. Maanake ni kwamba punguza urembo na ongeze tabia ili uweze kuvutiwa na watu. Usiyapandishe matatizo yako juu kama bendera inavyopandishwa juu. Kumbuka kwamba nyani anapozidi kupanda juu ndivyo kundule lake linavyozidi kuonekana na kudhaurika na watu. Hapa duniani tunaumizwa na watu tunaowajua na kufarijiwa na watu tusiowajua, ili tuamini tena na waje kutuumiza. Ukitaka kuishi kwa raha, usiwaruhusu watu wakuzoee, manake mazoea na tabu yanaweza kuzoa. Jitahidi kuwa na utu hata kama una utu. Kumbuka kwamba binadamu ni wengi hapa duniani, lakini watu ni wachache. Fikiri sana kabla hujaongea. Chunguza yale unaambiwa na watu kabla hujaamua kuchukua hatua. Kumbuka kwamba sio wote wanaofurahia ukiwa na furaha, na sio kila kicheko kinamaanisha furaha. Kuna vicheko za huzuni, kuna vicheko za kejeli na kuna vicheko pia za furaha. Basi chunguza sana wale ulio karibu nao na wale wanaocheka ukiwa nao. Bila shaka ukichunguza maisha yako yatakuwa mema na utajieleza sawa. Mwandaji ni Bwana Simon Peter.